Kuwa baba mwenye nyumba tu na sio baba mwenye ndoa yangu. Kama huna kazi kaokote hata makopo.
Eh?
Nachukia sana mwanafunzi akiwa na kichwa kikubwa alafu haelewi.
Nahisi kijana hutaki msaada kutoka kwangu, unaweza ukaondoka.
Unaonaje nikupulizia moshi kama huu?
Mke wangu nafikia hatua kunitusi namna hiyo.
Wewe utaolewa na wewe mwanamke.
Unasemaje? Nakwambiaje nataka pesa yangu.
Ndio. Sikiliza dada.
Kuliko nini?
Wewe wenzetu.
Hatua ambayo ninaichukua kwamba ni kumwelimisha kidogo kidogo, kwa sababu mke wangu yule hakupata mafunzo ya ndoa.
Ila chakula chake usile na wala usimuongeleshe.
Tena kawaulize hao watu wako uliowatuma kilichowakuta.
Uvumilivu, unamwona ng'ombe ana nundu mgongoni. Nundu ile kashindwa uvumilivu. Sasa usisubiri mpaka watu wapate nundu yatokee mengine.
Shauri lako, mimi nitabinuka tikitaka na msuli afu kisionekane kitu.
Sasa mimi nataka nilitatue hili tatizo, kipombe, kibande, nichanganye changanye, nije kulitatua hili tatizo.
Ha? Unakubali unakataa?
Lazima kubali tu, hata kama tukataa naoa.
Ha? Eh, huyu kashakubali. Kashakubali.
Hivi Maundi, unapata faida gani unapoambia watu mambo yetu ya ndani, watu wa nje wasiotuhusu?
Mke wangu, huu muda wa kula sio vyema kuongea huku tunakula. Tafadhali naomba tule kwanza.
Unajiona mstaarabu mwenyewe, una lolote. Mjinga mmoja wewe. Hivyo umeenda jando kweli? Ungeenda.
Karibu. Karibu.
Unaonaje nikupulizia moshi kama huu?
Unanikera kwa vile sijauzoea.
Oh, umenijibu vizuri sana. Sasa na mimi mwenyewe nilikotoka huko kwa maongezi niliyoongea mke wako sijayazoea. Sasa ngoja nizime sigara yangu ili tuende sambamba tusikilizane. Mimi kiongozi nimekuja hapa kuhusu mke wako. Mambo alionifanyia mke wako, aise najuta hata nilichoenda kukudai hela yangu ni nini.
Kwanza nisamee mimi kwa niaba yake.
Nimekerekwa. Na nilichomstai ni jinsia yake tu. Laiti kama angekuwa kama wewe hivyo ulivyo, pangechimbika. Na ile rangi yake pamoja na sura yake ningekamata, ningetafunanya tafunanya na kuitupa huko. Na ningemkata makofi na kumlamba hata mitama ya kila aina ya rangi.
Basi nisamee bure na mimi pia. Kwa sababu naomba tu mzoe mke wangu, maana ndio jinsi alivyo. Mimi naona ngoja tu nikulipe hela yako.
Sawa, lakini nimesahau, nilitaka nisahau kwa sababu umenichanganya sana. Nipe chenji yangu mimi niondoke. Alafu kama umeshindwa kumfunza mke wako, nipe walau dakika 2 au nusu dakika nikufunzie mke wako. Kama utakuja na machela kule, basi utakuja na mblesi, maana utakuja kuchukua maiti au kilema. Mwambie mimi nimevurugwa.
Ah, kishagombana huko. Nimemwachia hela ya taka ili akija yule kaka ampe. Badala kumpa hela ya taka kampa maneno machafu. Ndio kaja.
Hivi umemchunguza vizuri kweli shemeji? Isije akawa na kibendi?
Kwa mimba sidhani. Maana toka nilipomuoa ni ile siku ya kwanza tu nimefanya naye tendo la ndoa. Mpaka leo hii nikimwambia anasema jisiri.
Du, pole sana babu. Ila itabidi tufanye kama nilivyokuambia. Maana ndoa bila kushirikisha wazazi haiwezi kawa ndoa.
Itabidi nifanye hivyo, maana haina budi. Basi ngoja niangalie viazi. Vipi mke wangu? Mbona umekuja mzima? Alafu kesho na safari ya kwenda kwa. Kwa hiyo kama utakuwa kuna maagizo yoyote, utaniambia ili nimpelekee. Latifa! Latifa!
Unasemaje?
Nilikuwa nakuaga mke wangu, naenda ile safari yangu.
Wewe toka jana unaaga, naenda naenda, si uende, unasubiri nini sasa?
Hela nimekuachia ndani.
Hilo ndo jambo jema. Aya, fanya kwenda. Usalimie.
Nakwambia hivi, nataka pesa yangu. Huwezi kunywa pombe yangu halafu nataka kuondoka. Umenielewa eh? Kama ulikuwa huna hela umeagiza nini pombe? Nataka pesa yangu. Usinitanie nakwambia. Unasemaje? Nakwambiaje nataka pesa yangu. Usiniletee kazini wewe. Fala nini? Hayawani. Hakuna cha makosa. Toa mikono yako. Mama Koki. Sasa hapa ndugu yangu leo umeingia choo cha kike. Karibu baba.
Nimekaribia sana mama.
Maana umenikuta niko kwenye peleka peleka na wale wangu, maana bila kutumia nguvu baba hela upati.
Ni kweli kabisa. Kwa hiyo haina shida mama.
Yaani utanisamee kweli mwanangu. Haya wanasemaje huko?
Uko salama nashukuru Mungu.
Naona mwanangu umenenepa shavu shavu. Naona hata wewe mwenzio kwa nyumbani nao si haba, maana misato misangara.
Ni kweli mama, ndio maisha yanavyoenda.
Ah, ni kweli baba.
Sasa mama, mimi nilikuja kukusalimia maana muda kidogo.
Ehe. Nashukuru baba kwa kuja kunitembelea. Yaani nafurahi kweli kweli. Haya maisha yako vipi na mwenzio? Maana watu wanasema oh, mwanao ndoa haiwezi, mwanangu mimi ndoa asiiweze wakati nimemlea vizuri. Eh? Nimemlea katika maadili mazuri, leo mwanangu ndoa asiweze. Mwanangu mimi mama Koki. Ah, si kweli.
Ni kweli. Ni kweli kwa sababu jinsi ninavyoishi
Eh.
mimi kiukweli, yani tunaishi vizuri mama.
Kama mnaishi vizuri mimi ndicho ninachoomba na mimi ndicho ninachoshukuru.
Vipi kashemeji kangu akajambo?
Akasema jikako baba akajambo.
Basi nashukuru pia.
Haya baba karibu si tupo.
Sasa mama, mimi sina muda mrefu maana nimekaa nikasema ngoja nikamsalimie mama.
Haya baba mimi nashukuru. Maana mimi napambana na wateja wangu. Maana bila kupambana nao baba na hali ilivyokuwa ngumu.
Ndio.
Ah, sipati hela.
Maana changamoto kubwa.
Na changamoto kubwa na hali yenyewe ukizingatia tete.
Ndio.
Ah baba. Ndio maana nimebeba mizigo yake. Nipa changu baba mimi nampa chake.
Basi sawa.
Haya baba.
Ila naye Latifa anamsalimia sana.
Nashukuru baba.
Vipi babu, mbona unaonyesha kama huko utokako unapajutia?
Nilichopaswa ni kutokwenda. Ila nilipokwenda kule niligundua vitu vingi sana. Tabia ya Latifa inafanana na tabia ya mama yake kwa 100%. Na hili nimeligundua kwa sekunde chache tu baada ya kufika pale.
Du, pole sana ndugu yangu, ila haina haja ya kwenda kwa mama yako kwa sababu tushajua tatizo la Latifa limeanzia wapi. Ila cha msingi na cha zaidi, bora tumtafute daktari.
Daktari wa nini katika migogoro ya ndoa?
Nilijua tu utauliza hivi. Daktari naimaanisha mimi si daktari wa mini, bandama, kongosho au mapupu. Ni daktari wa hisia, yaani kwa maana daktari wa mahusiano.
Sawa, hapo nimekuelewa. Nipo tayari kwa hiyo.
Alafu mzee Kiambi alileta hela yako, ila nimechanganya kule kwenye mahesabu yako mengine.
Sawa, haina shida. Ngoja nibadili tujumuike pamoja.
Ah, poa. Ila shida yangu maji hapa.
Ah, hilo halina tatizo. Basi ngoja nifanye hivyo.
Poa.
Wewe mgonjwa nini? Nimechoka.
Naolewa.
Salama wana, karibuni. Daga mchele wapo na samaki wa kawaida wapo. Karibuni sana.
Hakika hatuna shida na samaki, ila tuna shida na mwenye samaki.
Maana mimi? Aha.
Yaani wewe hapo daktari.
Sawa, basi ngoja nimuite Janja aje kusimamia. Au sio? Dogo Janja.
Ndio bana.
Simamie kidogo hapa. Dogo Janja nisimamie hapa, naongea na wageni.
Wageni hapo.
Au sio?
Kama kawaida.
Baridi mwanangu.
Vipi leo wakulumbua hujaacha?
Wewe simamia tu vizuri tu mwanangu.
Kama kawaida wakulumbua kama kawaida babu.
Angalia vizuri mwanangu. Si unajua kuna wahuni hapa.
Kama kawaida
Baridi mwanangu, baridi.
Kama kawaida.
Karibuni sana.
Uzuri wa tatizo la mkeo ushalijua. Na sio kwamba kalisi kwa mama yake, hapana. Kinachotakiwa tukae tujiulize, je, alipata mafunzo ya ndoa?
Lakini hii tabia imekuja baada ya ndoa. Huko nyuma hakuwa na tabia hii. Na katika mahusiano yetu kati yetu mimi na yeye, kila mmoja tulikuwa tunaishi vizuri tu.
Hiyo sio sababu. Unaweza ukapendwa leo, kesho ukawa zimependwa. Wanawake wa siku hizi hulia sana wanapopoteza simu zao kuliko wanapopoteza ndoa zao au usichana wao. Unaelewa? Sasa nitakusaidia. Nenda kamwambie mkeo kwamba nataka kuongeza mke mwingine. Atakavyokujibu njoo nione.
Thubutu atarudi na bandeji mwili mzima. Labda amwambie jirani, lakini sio mkeo.
Ikitokea kirudi nazo itakuwa ndio mwanzo wa tiba yake.
Hapo sawa, nimekuelewa.
Eh.
Basi ndio.
Hapana, mimi usipokei pesa. Wewe nenda, ukishaona mambo yamekamilika, ni hiari yako uniletee kitu, sio hela, sitaki hela. Kitu kwa mfano pikipiki, chochote kile, au tikiti maji au viazi, we chochote kile, sawa
Sawa mzee.
Maana ubinadamu kwanza mbele, mambo mengine yanafuata. Pesa hizi sio kitu, ubinadamu ndio kitu. Sawa wajukuu zangu. Bwana.
Hapo napata msaada. Huyu ndio kiboko yao. Kiboko mambo yote, mtu mzima.
Dawa.
Mtu mzima?
Dawa. Ukweli ndio haufitiki. Mtu mzima dawa. Japo wapo waliozeeka wajinga. Lakini unaambia wajinga na nyinyi vijana, lakini hapa mmekwama, mmekuja kwangu. Lakini mambo yatakwenda vizuri. Sawa.
Sijui nimwambie au nisimwambie.
Ngoja tu nimwambie, lakini
Mwenzetu vipi? Unataka kula peke yako au?
bora nilivyokosa kumwambia.
Kijana, umekuja kwangu kuomba msaada, nimekupa tena mdogo tu, umeshindwa. Je, makubwa utayaweza?
Daktari, mimi nadhani haumfahamu mke wangu. Laiti ungemfahamu usingesadiki kuniambia hivi.
Nahisi kijana hutaki msaada kutoka kwangu, unaweza ukaondoka.
Lakini daktari,
Hakuna cha lakini, nenda urudi na jibu langu. Imeshindikana, nenda potea moja kwa moja. Ala, vijana wa siku hizi sijui wakoje. Ndio taifa tunaowategemea, ndio nguvu kazi ya taifa. Mnakuwa hamko makini bana. Ala, nanipa mahedeki kibao, poteza poteza muda wangu. Mayai ya Kichina sijui haya yanawaharibu vijana wa sasa hivi, hawako makini kabisa. Ujinga huu.
Kaka, ukijua kupepetua ujue na kugandua macho, maana ukishindwa kuchana basi watu watakuchana ukiwa umesimama.
Nini maana ya maneno yako?
Nilijua tu utauliza hivyo. Nachukia sana mwanafunzi akiwa na kichwa kikubwa alafu haelewi. Sikia, yule mwanafunzi, ukitembea na mwanafunzi huna tofauti na kutembea na mke wa mtu.
Siwezi kwenda pekupeku mzee baba. Najua pale kuna miaka 30. Lakini yule binti mimi nampenda sana. Alafu na malengo naye. Kwa hiyo akishamaliza shule malengo yetu yatakamilika.
Ndugu yangu unachekesha kweli. Sikia, hayo malengo yako bora uwekeze katika kujenga maisha yako, sio kwa watoto wa watu. Isitoshe, wanafunzi wa siku hizi hawana mwanaume mmoja. Wewe umemwonga chips, unajua nani ambaye anaenda kumuonga soda kulia hizo chips? Shauri lako, wewe jichekeshe jichekeshe. Mimi sina masiala nao kabisa watoto, yani siwapendi.
Sawa, nimekuelewa.
Shauri lako, mimi sina mazoea nao kabisa, sitaki mimi. Najua kuna mambo ya kupalapatwa.
Unapata.
Hadi sipate tena kaka. Kaka napata, lakini ndio wateja hapo kakaangu. Mpaka upiganie na ungwala ndio unapata, lakini ukiwachekea hupati.
Lazima ukaze, unafikiri ukilegeza utapata hela?
Hupati mdogo wangu.
Biashara zenyewe zinakimbizana kimbizana na mapolisi. Lazima ukaze sister. Mwenyewe unanisumbua sana kwenye biashara yangu ya viatu kule nashona, watu wengine hawanipi hela.
Wanakusumbua wakati uzi na nta unanunua.
Naweza nikamwacha mtu bana, nilindie ofisi anashona, afu hela toi.
Shoga yangu mwenyewe nakwambia na vipaseli nipokee nini? Nimeanza vipi? Si umekuja na kipaseli mwanangu, sinipokee. Nione kilichomo ndani. Tena nimeanza hiyo vipi? Shoga kidawa sasa wewe una mambo.
Sawa mjomba.
Shikamoo mjomba.
Kafanyaje mpaka unamwambia hivyo?
Sister, mtoto unamlea vibaya. Anakuja na vipaseli unarukia rukia, tunataka kuchukua vipaseli. Unajua amevitoa wapi?
Mimi namlea vibaya huyu.
Sasa wewe uone.
Ana mtoto gani hapo alipo? Huyu.